Mimi naunga mkono hoja na nitakayosema ni kwa nia na mantiki ya kuboresha, kwa sababu kazi ya Bunge ni kutathmini kazi za serikali, kutoa maoni na kutoa ushauri. Kwa hiyo ieleweke hivyo, lakini kazi ni nzuri. Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa muda mfupi ameonyesha kwamba mambo yanawezekana. Kama alivyosema Mwalimu Nyerere, it can be done, you play your part. Kwa hiyo sasa sisi hapa kazi yetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna play our part kwa kuonyesha zile changamoto ambazo tungeomba Waziri Mkuu kwa nafasi yake na nyingine ni za kisekta aandamane na wale watendaji wengine kuziboresha. Sasa kwa mantiki hiyo basi, naomba kabisa nianze na sekta muhimu sana. Mimi ni mwakilishi wa wakulima, wa wavuvi na wafugaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, wafugaji bado swala lao la ardhi ni kizungumkuti katika mikoa ya Ziwa. Na nasimama hapa tusisahau tulipotoka. Sasa hivi baada ya kuondolewa kwenye hifadhi kwa sababu ya kuzilinda, wengi wanahangaika na swala la ardhi ya ufugaji bado halijakamilika. Naomba Mheshimiwa Waziri Mkuu uweke nguvu yako mwenyewe kuhakikisha kwamba tunahitimisha jambo hili. Lakini sasa pia niko hapa kuwakilisha wavuvi. Mheshimiwa Chegeni ambaye ametangulia kuzungumza hapa amezungumzia sintofahamu na kwa kweli zahama iliyowakuta wavuvi. Naomba na mimi nipaze sauti kwa kusema kulinda ziwa ni lazima na ni wajibu wa kila mtu, lakini tunavyolinda ziwa nayo ni muhimu kwa sababu tunapigana na umaskini, hatupigani na maskini. Wavuvi walio wengi kipato chao ni cha chini, nyavu zao ziliharibiwa kwa fujo na kwa kukomoa. Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kabisa katika swala hili la kukomoana, Watanzania tuna tabia mbaya ya kukomoana. Mtu anapopata madaraka na mkomoa mwenzake, hii haitaleta maendeleo. Kwa hiyo nataka niseme kabisa kwamba wavuvi walikomolewa. Sasa katika kukomoa wavuvi unasababisha ajira zikapotea. Kwa hiyo hii dhana ya ajira kwa vijana, vijana walio wengi mikoa ya Ziwa, hususan Muleba Kusini, wote wako ziwani ndio wanapata ajira. Sasa unaharibu zana zao za kazi badala ya kulinda ziwa. Yaani mtu anaweza kusema kwamba ni total confusion. Sasa hapo unataka nini? Kwa hiyo unakuta kwamba hii swala la watu kupata nafasi na kuzitumia kukomoa wenzao, mimi napenda kabisa niseme kwamba linatuharibia pale ambapo tungekwenda vizuri zaidi. Kwa hiyo waliohusika na ukomoaji huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba wachukuliwe hatua stahiki kusudi isije ikajirudia tena. Sasa hilo ni la uvuvi. Nikija kwenye swala la kahawa, wakulima, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri Mkuu atambue kwamba wakulima wamenituma, wako kwenye msiba mkubwa sana wakulima wa kahawa, kwa sababu utaratibu huu wa stakabadhi ghalani ambao ni utaratibu mzuri, lakini una mazingira yake. Nikizungumza tu kama mtaalamu wa sekta hizi ni kwamba kahawa iko tofauti na korosho. Unapouza kahawa, wewe unayeuza kahawa ndio unahangaika nayo. Tunasema ni sellers, yani kwamba ni buyers market. Wale wanaonunua kahawa, kuna kahawa nyingi duniani imefurika, inabidi wabembeleze. Unapouza korosho ni sellers market. Wewe mwenye mzigo ndio unatamba. Sasa ninaunga mkono kabisa nia ya serikali ya kufufua ushirika katika hilo, na kwa uelewa wangu ninaliunga mkono kwa dhati. Lakini sasa ushirika tunaufufua vipi? Hatuwezi kuufufua kwa kukomoa wakulima sasa na kuambia kwamba lazima wote wauze kahawa yao kwa ushirika ambao haupo. Maanake lazima tukiri kwamba ushirika ulishakufa, wengine vyama vya msingi vingine vilishafungwa, kuna buibui na popo kule kwenye store. Sasa hatujajipanga, tunasema kwamba wanunuzi binafsi wasinunue. Mimi naungana kabisa na dhana kwamba wanunuzi binafsi hawawezi kuendeleza wakulima wadogo wadogo. Hii nalijua tu kama economist, nalijua kabisa. Lakini sasa tutafufuaje ushirika wetu kusudi uwe na tija na uweze kuleta huduma stahiki kwa wakulima? Muleba kule kwetu na Kagera kwa ujumla, na naamini sehemu nyingine nyingi, na hata na majirani zangu Kigoma nasikia nao wako hoi. Sasa katika hali hiyo Tunataka kusema kwamba swala la kufufua ushirika lisitangazwe kama tukio, ni mchakato. Ni mchakato unaohitaji ulezi wa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hili ni swala ambalo ulisimamiwe na waziri wa sekta. Najua kwamba anafanya kazi yake kwa bidii, lakini anahitaji nguvu zako hata na za Mheshimiwa Rais katika kuliongoza swala hili liende vizuri. Lakini hali ilivyo sasa hivi, wametangaza shilingi 1,000 kwa kilo, wakati watu wanaweza kuuza 2,000. Jamani, hata na sisi wabunge humu posho yetu ikipunguzwa ghafla tutakubali? Kwa hiyo hii ni zahama kabisa. Kwa hiyo naomba swala hili lifanyiwe kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme kabisa kwamba swala la miundombinu ni muhimu, swala la maji limeshaongelewa, na mimi naona kwamba tuweke mfuko wa maji, tuweke fedha stahiki, lakini sina budi pia kuomba Waziri Mkuu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, uangalie swala la barabara. Barabara hizi baada ya TARURA kuundwa, tunajikuta katika hali ambapo wanaweza wakachukua fedha zote wakaweka kwenye barabara moja au daraja moja, nyingine zikasimama kwa sababu hakuna usimamizi wa halmashauri. Kwa hiyo swala la TARURA kuripoti kwenye halmashauri limezungumziwa na wengi, na mimi naomba niliunge mkono na nilisisitize. Kule kwangu barabara ya kwenda Rubya wameshaitisha tenda mara tatu. Mara ya kwanza wakasema kandarasi hakupatikana, mara ya pili kandarasi aliyepatikana baadaye wakasema mwenzake amejitoa, mara ya tatu mchakato unaendelea. Kwa hiyo badala ya kupata barabara ambayo Mheshimiwa Rais ameisimamia ni ahadi yake, sasa tuko kwenye mchezo wa kuchezeana na kukomoana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nataka nisisitize swala la kukomoana kwamba halitajenga ustawi mzuri wa taifa hili, litaturudisha nyuma, na ndiyo tatizo ambalo naliona katika sekta nyingi. Kwa hiyo naomba kabisa niseme kwamba ajira kwa vijana ni muhimu, lakini katika biashara zao lazima wale wa serikali wawalee wale vijana. TRA hawawezi kuja wanafunga kila duka bila kuuliza, wanakuja na minyororo wanafunga biashara. Sasa unapofunga biashara inamaanisha kwamba unaharibu ajira. Kodi lazima zilipwe, lakini sasa uweke utaratibu. You must go through the pain ya kuweka utaratibu, sio kutafuta shortcut. Sio kutafuta shortcut kwa kufunga badala ya kulea. Nataka kusema kwamba vyombo vyote vya serikali, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wewe ndio una sera, naona kuna katibu mkuu wa sera hapa, Profesa Kamzora, mtusaidie kusaidia kwamba regulatory authorities zote hazikomoi bali zinalea, bali zinajenga. Na wazungu wanasema Roma haikujengwa kwa siku moja. Mambo mengine ni polepole, kodi lazima zilipwe, lakini pia kodi ziwe na mahesabu ambayo yamehakikiwa na auditors. Katika nchi za Ulaya kila mtu analipa kodi, lakini kila mtu anaweka audited accounts kwamba mimi kipato changu ni hiki, kodi yangu ni hii. Lakini sasa unakuta mtu yeye hajawahi kufanya biashara hata kidogo, lakini anaona kwamba kila biashara ina faida. Sio kila biashara ina faida. Kuna biashara nyingine zina hasara. Kazi ya serikali ni kuzilea. Mheshimiwa Mwenyekiti, huo ndio mchango wangu, lakini naunga mkono hoja na namalizia kwa kumpongeza Waziri Mkuu na kumkaribisha kuja Muleba. Muleba, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimekukaribisha baada hatujakuona, tunakusubiri kwa hamu. Naomba kuunga mkono hoja.